Karibu kwenye Trending Story kupitia Midundo Online Media. Mimi ni Tanzania. Najua kwamba inawezekana uko mtaani pia umechillax, unafahamu kabisa vile ambavyo mziki wa raga always unakuwa una vibes za kwake za kutosha sana. Leo tumetembelewa na Manikifimbo kwenye studio za Midundo Online Media, tukasema tupige na story mbili tatu tujue vile ambavyo inafanyaje, kwa sababu haki za msanii always ipo kwa ajili ya wasanii wote ambao wanafanya vizuri.
Kabisa.
So Manikifimbo, mambo vipi mzee wangu?
Poa sana, habari yako kaka?
Kwema?
Kwema.
Issue ni aje?
Ah, bless, nashukuru.
Rastafari.
Selassie ai.
Bwana, leo tarehe 11 ya miaka kadhaa huko nyuma, siku kama leo tulimpoteza hayati Bob Marley. Tunasema ni moja ya icon kwa wasanii wote ambao wanafanya raga.
Kweli kabisa. Ndiyo.
Ikifika siku kama leo wewe unajisikia feel aje, yani kwamba da inakuwaje, ndugu mbali aliasisi muziki, alifanya vitu vingi.
Yeah.
Sisi kama Watanzania tunamwenzi vipi?
Ya, kama sisi hapa ambao tunafuatilia miziki ya reggae na traditional hizi, kwa mzee wetu yule Bob Marley, ya roho inauma kidogo, lakini pia tuna muenzi kwa sababu ameacha kitu na ameacha hazina ambayo endelevu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sisi mara nyingi ikifika tarehe kama hizi waga tunafanyaga maonyesho, watu watapiga mangoma, watu muenzi kwa nyimbo zake. Kwa tofauti, kwa kila mtu atamwenzi kwa anamwenzi kwa kadiri anavyoweza.
Okay.
Lakini mara nyingi watu wanakuwa wanafanya show sana.
Oh. Big time sana kwa yote ambaye sasa hivi unasikiliza Midundo Radio kupitia www.midundoradio.co.tz, una nafasi ya kusikiliza hapo pia na kutuambia ngoma za kina Manikifimbo ziweze kulia sana hapo. Lakini kama ulivyofahamu kwa mwaka 2021 mwisho 2021, kumwenzi hayati Bob Marley of course itafanyika pale Cocoland Ununio.
Yeah, ununio.
Itakuwa ni Jumamosi hapa. So ina maana kama ni mpenzi wa raga, lakini pia ni mtu ambaye unapenda pia kuona kile ambacho wasanii ambao legacy ambao kaiacha Bob Marley inabidi tutaona pale. Lakini pia tunapiga sio na Manikifimbo kujua vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo watu hawajui, Manikifimbo ni miongoni mwa watu ambao pia mmefanya huu muziki kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Wacha tupate historia kidogo. Manikifimbo alianzia wapi mpaka ambapo kafika sasa hivi?
Yeah, mimi nimezaliwa Bagamoyo na nimekulia Bagamoyo. Lakini katika makuzi yangu imekuwa katika chuo cha sanaa Bagamoyo pale.
Okay.
Mimi nimeanza Tasuba, na sasa hivi wanaita Tasuba.
Tasuba hapo jamani.
Mimi napenda kuita chuo cha sanaa Bagamoyo kwa sababu kimenifunza sanaa kweli.
Yeah. Bagamoyo.
Soma siara hiyo muda ya.
Yeah.
Kwa hiyo pale nilianza kujifunza traditional.
Okay.
Nimeanzia traditional dancing, drumming pale, na tukaanza kugusagusa vyombo vichache kama gitaa mpaka leo hii tunaitwa walimu wengine.
Bwana.
Lakini pale nilikuwa kama mtoto wa chuo ambayo ni wale wanatolewa mashuleni wanakuwepo pale.
Oh. Okay.
Baadaye kabisa ndo nikajaribu kupata short course yangu ya music na dance.
Okay. Ah.
Yeah.
Big up sana. Manikifimbo ni miongoni mwa watu ambao pia wamesomea muziki pia. Big time sana kwake. Kuna swali ambalo liko mtaani kwamba Bagamoyo bwana sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi Bagamoyo muziki wao sijui imekuwaje, yani kama kuna mvuto umepungua. Hebu tutoe kwanza ukakasi hapo. Huu mvuto ambao watu wanasema umepungua kwenye chuo Bagamoyo ni mvuto gani?
Ya mvuto uliopungua kwa sababu kwanza kuna kitu kimoja, zamani tulikuwa kweli tunafanya traditional na tunafuata kweli asili yetu
Ndio.
na tulikuwa tumejifunza kweli vitu vizuri.
Okay.
Na sasa kutokana kadiri muda unavyokwenda kuna watu wanakuja na misingi yao tofauti. Ukiangalia sasa hivi sisi tumejifunza traditional deep, lakini waliokuwepo hao Tasuba sasa hivi wanajifunza kama Afrofusion ambayo wanakopi kutoka nchi fulani, sio nchi yetu na sio asili yetu. Kwa sababu ukija kuangalia sasa hivi unakuta miziki mingi, hata hizi dance nyingi wanazopiga wanatumia sana majembe, jembe.
Oho. Yeah.
Lakini sisi hatuna jembe, sisi tuna mitoji, tuna ngoma za chini zile. Sisi tumepiga sana hizo ngoma.
Okay. Bwana wewe.
Kwa hiyo ule utamu umepungua pale pale Bagamoyo.
Okay.
Na umepungua zaidi baada ya kutoka chuo cha sanaa kuja Tasuba. Na utamu umepungua zaidi kutokana vijana nao wanakuwa wanahitaji kupata income.
Ah.
Sasa mwisho wa siku ile sanaa ambayo walijifunza na ipo mwilini na ndo kitu kama amekisomea hivi kwa wakati ule, anakikuta akimpi ajira, Akimpi nafasi ya kufanya kupata mkate.
Ndio.
Na hata kipushi unakuta wale viongozi hawatengenezi msingi wa kusema tabidi tutengeneze msingi huu. Wameanza msingi mzuri, wametengeneza vijana wanafanya madansi, sarakasi, lakini wale vijana wanakuwa wanaitaka mahitaji, mahitaji watapata vipi kama hujawatengenezea msingi wa pesa?
Ndio. Msingi wa pesa.
Sasa unakuta Bagamoyo sanaa imeanguka kidogo kwa staili hiyo.
Okay.
Sababu mimi mwenyewe mwalimu nimefundisha vijana wengi Bagamoyo na wakali kweli wa madansi, ni wakali kweli nakwambia.
Lakini wengi wamepotelea mtaani.
Wapotelea mtaani, wengine mpaka wameamua kwenda huko, wameenda Ulaya kutaka kufanya kazi zingine.
Du. Bwana, watu wameenda Ulaya kufanya kazi zingine kwa sababu maisha ndio vile ambavyo vinafanya. Tunasema sasa hivi ukitaka eneo zuri basi dondoka Eko Sanaa Terrace kwa sababu always tunafanya vitu vingi sana vizuri, lakini maina ndio sababu ataanza kutokea Midundo Radio.
Yeah.
Napiga sana ndugu yangu hapa anaitwa Mani Kifimbo.
Yes, sir.
Mani Kifimbo, safari za Ulaya zilikuwa nyingi sana. Hebu tuambie kidogo experience yako vile ambavyo umetembea nchi mbalimbali kupitia huu muziki.
Ya experience yangu ni kwamba nimeona wenzetu jinsi gani wanavyofanya kazi.
Oh yeah.
Nimeona jinsi gani wenzetu walivyokuwa serious na kazi.
Okay.
Na kingine wenzetu wanachokifanya hawajadharau, hawajabagua hizi sanaa zetu. Sisi huku tumebagua, wale wamezikumbatia zote. Ukionekana wewe una talent inaleta maana, basi wanakukumbatia, wanakuwa na wewe mpaka uone mwisho wake wewe anakuja kutoa kitu gani.
Wanakuwa na wewe.
Lakini huku imekuwa tu tamba, mtoto anaweza sana, mkali sana, alafu inaishia hiyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha, tunaitwa maarufu kunuka hiyo. Kwa hiyo inakuwa inaishia katikati hivi.
Bwana wewe.
Mwisho wa siku ndio unabaki. Mimi enzi zangu nilikuwa na dance sana. Lakini ya ulikuwa na dance kwa sababu kuipata faida yake ile dance.
Oho.
Kwa nabaki tu, mimi nilikuwa na dance, anachukulia rahisi.
Bwana wewe. Ya inakuwa hivyo tu.
Hivyo lakini wenzetu
Ni nchi gani ambazo umekanyaga sana umeenda?
mara nyingi Ujerumani tulikuwa tunakwenda kwa sababu Ujerumani tuna watu wana muziki inalia sana pale.
Okay.
Tulikuwa tunafanya katika concert mashuleni. Tunakusanyika zaidi ya shule 5, 10 mpaka 15, watu hapo 500, 600.
Bwana.
Tunatengeneza kitu kimoja, tunafanya big concert ya jukwani. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda hivyo. 2001 ndio tumeanza kwenda Ujerumani kufanya hizi kazi.
Yeah.
Na 2004 baada ya hapo wanakwenda vijana sasa.
Ni miaka 2000 umeanza kuimba muziki.
Yes. Miaka elfu mbili, huko 2000 madansi dance. Pa 2010 sasa ndo naanza kuimba mziki.
Ndio tumeanza kuimba muziki sasa.
Lakini kujifunza mziki, mambo ya kuwa na bendi tumeanza 2007.
Oh.
Present as Absent bendi yetu hiyo.
Okay.
Nilikuwa na majamaa fulani sasa hivi wapo Ulaya tena hao vile vile.
Oho, umekwama hapa hapa tu.
Mimi nipo hapa jamaa zangu wakina Bingo Franco wale jamaa wale Radio One Stereo Sumbi na Bocha.
Okay. Ah.
Sumbi shafanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa katika hayo mapambano ya mziki huo. Lakini 2011 ndo nimeanza kusimama mwenyewe na kuendelea.
Okay. Hivi kwa nini nyinyi mnajitenga sana muziki wenu? Hamchangamani na wale wengine wale lese matamasha makubwa ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava.
Sasa hiyo ni sponsors, ndo kwenye tatizo la sponsors na utangazaji wa mziki.
Okay.
Kwa sababu sisi tunakuwa tuna gharama kidogo. Sababu miziki yetu sisi kama unakumbuka zamani wale Toti, umeona, na kuna hawa nani wengine hawa.
Ndio.
Kulikuwa kuna Toti na kuna Muungano.
Oh yeah.
Yes. Kwamba wanafanya live music. Unapata traditional mule ndani, unapata na mziki wa Kitanzania.
Okay.
Na wale walikuwa wakitembeaga, unajua bwana, sasa mziki wa live kidogo una mashaka yake kwa sababu vitu vingi.
Okay.
Sasa hao masponsa wetu wa sasa hivi hiyo makorokoro mengi anataka tuweke speaker zake na mashine tu.
Oho.
Hawe sasa ina hiyo ugumu kwetu sisi kutu sponsors na kutupeleka katika matamasha kama haya.
Okay.
Mpaka litokee tamasha kubwa sana kama Busara. Umeona ndo Busara inaweza, kwa sababu tunaweza kupiga Busara.
Ndio naenda huko.
Tunaweza tukapiga Ongala Music Festival.
Ongala Music Festival, yeah.
Sasa muda tunapigaga kama nini ile mwisho wa mwaka nafasi at Space.
Nafasi at Space, yes.
Mara chache tunapiga Bagamoyo Music Festival ile, Tasuba ile.
Tasuba pale, yeah.
Ya kuna Green Peace Music.
Okay.
Na kuna lingine lilitokeaga na likafa, tutaki kulizungumzia kwa sababu halipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay. Nataka nifahamu, wewe kufanya approach kwenye matamasha makubwa, let's say Fiesta, Wasafi Festival na hivyo vingine.
Ya, tushafanya kama mimi nishafanyaga hii, kulikuwa kuna tamasha imetokea Morogoro, wasanii si nini. Walikuwa jamaa Wasafi wanasimamia, kuna kiongozi wao pale. Mimi nikagawa contract.
Mm. Okay.
Nikagawa na contract na producer wangu mmoja Kakadunga.
Mm.
Mcheki huyu jamaa, tubidi nikamcheki, nikaanza kumtumia makorokoro yangu.
Mm.
Ah, basi akabaki tu tukaongea, akaniambia basi sawa, ngoja tuone inakuwaje. Nikampa linki zote pale angalie mpaka biography yangu na nini.
Kila ambacho nakifanya. Mm.
Afu isome biography kwa jamaa live unapiga live, afu aliniuliza kabisa unafanya live?
Mm.
Nikamwambia sasa tufanya live. Basi sawa tutaongea. Imeishia hapo, kila nikiandika.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mwaka jana tu.
Du.
Mwaka jana.
Noma kweli.
Basi ikapita pita tumepita ndo hadi leo imepita.
Haujai kukumbusha bana, vipi uliniambia afu matamasha?
Niliandika message kama 3 4 hivi, lakini sasa unajua hazijibiwi. Wewe unakuwa unachoka, unaona basi wala wache mimi nitulie kwa sababu wakati wangu labda bado.
Okay. Ngoja nisubiri pia. Lakini kwa nini nyinyi wasanii wengi ambao mnafanya mziki huu hamjawahi kufanya concert ya kuzunguka Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla?
Tunapenda kufanya hivyo sana na tunajaribu, lakini tunashindwa kutokana na sponsors. Wenzetu wanapata masponsa mapema wengi, lakini sisi sponsor wetu tunapata wachache.
Wengi sana.
Yaani kwanza utapata sponsor, wa sponsor sisi ni wachache sana.
Oh yeah.
Yeah, hatuna sponsor wale wa kutushika sana, unakuta ndio maana unakuta miziki yetu sisi wanajua sana wageni, kwa sababu masponsor wanatusponsor sisi ni wale wageni kama Alliance Française, Goethe Institute, Nafasi at Space, ambayo wale wageni ndio wanatusponsor, lakini sio masponsor ambao wale wa Tanzania ambao wapo katika biashara ya muziki, aseme sasa mimi ngoja ni sponsor live music au ni sponsor hawa vijana waende.
Mm. Wasogee.
Hamna, sisi tu haipo kabisa, moja kwa moja.
Haipo hiyo. Watu wanakunja.
Kwa hiyo unakuta sisi ndio maana tupo nyuma, na sio kama watu hawapendi kusikiza muziki yetu, wanapenda kusikiza muziki yetu, lakini kuipeleka kuipushi, natakiwa sponsor awepo pale, kipengele hicho.
Mm. Kipengele. Oh.
Kwa sababu tambua apeleka muziki pale, kuna vile malipo muziki yetu ya kibongo hapa, ipigwe radio humo kidogo uweze kutoa mkate.
Okay. Mm. Bwana.
Sasa na wewe kama mimi mpaka nifanye concert nipate hela kula.
Mm.
Kama sijafanya show miezi mitatu minne nitawezaje kupush muziki?
Oh yeah.
Kwa hiyo kila siku natafuta daily bread tu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ndio utakuta tunaandika sana, unakuwa nazo nyimbo na kingine nacho unakuta studio nazo zinachangia.
Kipengele napo.
Studio kipengele.
Mm.
Unakwenda studio, producer hawezi kufanya muziki wako kwa sababu mwenyewe sio msanii.
Oho. Bwana.
Umeona, hawezi kutumia vyombo vya muziki. Kwa hiyo ukishakwenda pale unakuta recording yako inakuwa mbovu.
Mm.
Umeona, ukiipeleka katika media wanakuambia hujui, kumbe naye producer kachangia kwa sababu hajui muziki.
Kachangia wewe kujua.
Umeona, hapigi vyombo.
Kwa producers wengi sana Bongo hawajui wewe.
Ma producer wengi hapa Bongo wapanga vitofali, tunaita chukue kompyuta yake aweke, atapanga afu anaanza kukulazimisha, pita hivi, imba hivi. Sasa ndio inakuta hii sisi miziki yetu tunafanya.
Mm.
Nafanya mimi nimefanya albamu mwaka juzi, kwa mwaka jana, Mwanamkala live.
Okay. Yeah. Mm.
Lakini tulifanya pale Nafasi at Space. Ipo studio pale imefungwa sasa hivi, lakini inaitwa Mtungi Studio.
Mm. Kwa nani yule jamaa? Oh yeah.
Lakini hiyo albamu nilipoifanya niliomba msaada. Yupo alikuwa producer, lakini nikaita na watu ambao waje, nikaomba msaada marafiki zangu ambao wanapenda muziki.
Waje pale.
Kaomba msaada jamaa alitoka Finland, ni superstar wa rock music pale Helsinki.
Mm. Okay.
Akaja nikakaa naye miezi 4. Tukafanya rehearsal na bendi, tukafanya muziki ule, tukatengeneza nyimbo 9. Tukazirekodi pale Nafasi at Space.
E bwana, hizo nyimbo 9 utakuwa unasikia hapa kupitia www.midundoradio.co.tz.
Live kila kitu unasikia.
Kaniachia albamu yake yote hapa. So mimi kazi ni moja tu, ku press play, na wewe pia ni kazi yako ku request nyimbo za Maniki Fimbo ziweze kuchezwa sana hapa. Na uzuri bwana, albamu yote sisi tunayo nyimbo zote 9 na nyongeza pia katupa. So ina maana tutapata muziki mzuri sana wa Maniki Fimbo ambao amekuwa ukifanya. Lakini hivi si mko wengi sana mje kuorganize kwamba tutengeneze tamasha la kwetu ambayo itakuwa ni wasanii wa live band?
Ya, tupo tuna organize na tunaendelea kuorganize. Kama sasa hivi tuna organize Hamasa Festival, tutatufanyia Kigamboni siku moja.
Oh yeah. Okay.
Tunatarajia hapa katika miezi mitatu ijayo, mwezi wa 8 huko kwenda wa 9, basi na sisi tupeleke kitu ambayo ndio hiyo tunatafuta masponsor.
Okay. Hiyo Hamasa hiyo.
Hiyo Hamasa inatafuta sponsors.
Music Festival. Oh yeah.
Na masponsa hao sio wa hela tu, masponsa ambao wanaweza kusupport ma medias, waweze kutangaza hilo tamasha. Umeona bwana, na all the promotion tunawahitaji.
For all promotion, yeah.
Sasa hivi ndio tupo katika maandalizi kidogo na watu fulani fulani tupo nao tushaanza kukaa, lakini tutawafikishia ujumbe kutumia
Oh. Midundo. E bwana, confirmation ya hii, of course hii yote ambayo utaiona hapa ina maana utaipata hapa hapa Midundo Online Media.
Midundo hapa. Yeah.
Kikubwa, hebu chillax hapa kupitia www.midundoradio.co.tz.
Yeah, man.
Of course itakuwa ni mzuka. Mimi bado nataka nijue kitu kimoja bwana.
Ndio.
Tumetoa album sasa hivi, si ndio? Tuna bendi yetu ambayo tuna perform.
Ndio.
Hivi sasa hivi Maniki Fimbo anapatikana wapi? Sehemu yake ya kazi ya kila siku.
Ya sehemu ya kazi ya kila siku, kusema ukweli, sisi hatuna sehemu maalum ya kazi mpaka sasa hivi.
Okay.
Mara nyingi inatokeaga tukipata opportunity kupiga Slow Leopard au tunaweza tukapiga nafasi at Space.
Oh yeah. Okay.
Mara nyingi na labda inatokeaga Goethe Institute kwa Wajerumani wale, na kwa hiyo lakini inapatikana Kinondoni, ndo makazi yangu pale.
Ah. Okay.
Nimetoka Bagamoyo nipo Kinondoni kwa sababu ya kazi hizi za muziki na bendi ipo Kinondoni, nafanya nao kazi.
Ipo Kinondoni. Sema Kinondoni kubwa sasa shehe wangu.
Tupo karibu kwenye Leaders Club.
Ah, pale chini pale jamani.
Kule kule mitaa Leaders Club.
Ah, okay.
Yeah.
Noma sana. Kuna neno la mwisho ambalo unalo kuambia watazamaji?
Ya neno la mwisho kwamba niwaambie kwamba Maniki Fimbo yupo na anaendelea, na ninaomba support yenu kusikiliza na kutufata katika mitandao ya kijamii.
Jamii hiyo, yeah.
Umeona bwana Maniki Fimbo kwenye Instagram, hiyo hiyo Maniki Fimbo ndio ukija kote Maniki Fimbo, hata midundo katika nyimbo zile ukiandika W Maniki Fimbo nini unanikuta huko .com unanikuta.
Pale midundo.com. Yeah.
Kingine tu kwamba tugiane nguvu na get ready kwa albamu mpya na nyimbo mpya ambayo tumeifanya kisasa, zaidi tu ambayo tunaifanyia video wiki mbili zijazo, wiki tatu itakuwa hewani katika Midundo.
Zaidi. Okay. Hapa hapa Midundo Radio.
Sina mengi zaidi ya kuwatakia tu siku njema na mfungo wa Ramadhani mwema, na Mungu atuepushe na mabalaa yanayotokea ya corona na nini. Yeah, bless.
Big time sana kwa Maniki Fimbo, tumepiga na story mingi sana. Mimi nasema Tanzania, IG yangu ya Instagram tumesema Tanzania. By the way ni kwamba kama unadondoka sehemu yoyote ile, basi usiache kusubscribe channel yetu ya Midundo Online Media. Usiache kusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz. We feel vibe. So kama we feel vibe, Maniki Fimbo kwamba tutupa vibe kidogo afu tutaenjoy kwa
Yeah man, yeah man. Yeah! Nipe tano, nipe tano, nipe tano. Kwa mfano, nipe tano, nipe tano, nipe tano. Wa, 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 kwa mfano, nikipiki gani chini ya jua, sifunge nikija kukusalimia.
Kwa mfano
Upendo moyoni umepotea, jirani ukuta ameniekea, na giza na mwanga sioni pia, sioni pia. Sauti ya ghetto mnasikia, mnasikia. Wanangu Bagamoyo, wanangu Kinondoni, wanangu wa Midundo, nipe tano, nangu Kinondoni, nipe tano, nipe tano, nipe tano, wao.
nipe tano. Nipe tano. Nipe tano. Nipe tano.
Kwa mfano, yes I. Unaipata hiyo kwenye YouTube.
Okay.
Midundo, one love, blessed enough.
Noma sana. Midundo Online Media tucheki hapo. Of course nipe tano ya ndugu yetu Maniki Fimbo utaipata hapo. Kikubwa endelea kusubscribe na kuenjoy kusikiliza www.midundoradio.co.tz.
Say, blessed.
Sauti za Afrika Mashariki. Hapa panaitwa Eco Sana Terrace. So kama una chochote cha kufanya, usikaje hapa ukafanya kwako mengi sana mazuri. Endelea kuenjoy.